Ni benki ya wakulima TADB kwa ajili yetu wa Tanzania, tutawezeshwa kufika malengo yetu kupata.
Kipindi cha nyuma watu walisema hawakopesheki, lakini mazingira yaliyotengenezwa na wilaya na serikali ya mkoa ambayo yamebeba ile picha kubwa ambayo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli aliyobeba mwaka 2015 na kusema kwamba sisi kama watendaji wake tuende tukawatengeneze wavuvi wakopesheke. Kwa hiyo tumekuja kuonyesha kwamba wavuvi wanakopesheka. Naomba kurudia kwamba wavuvi wanakopesheka. Kwa wilaya ya Sengerema peke yake tuna miradi zaidi ya mitatu kama sio minne, lakini miradi miwili ni kwa ajili ya uvuvi. Kwa hiyo mmoja ni huu wa wanaushirika na kuna mwingine ambao ni mwingine anavua kwa kutumia vizimba. Lakini kwa siku ya kesho tunakwenda tena sehemu nyingine ambapo pia ni vyama vya ushirika vya wavuvi, tunakwenda nacho kukipa mkopo. Kwa hiyo niwapongeze sana nyinyi wana Buchosa kwa kupata nafasi hii na kujitahidi. Lakini nianze kwa kusema kwamba mkurugenzi wa wilaya, tunakushukuru kwa kazi kubwa. Lakini wakati huo huo nishukuru wizara. Nakumbuka mwaka jana alikuja waziri wa ofisini kwetu akasema, ninaomba tufanye kitu cha tofauti katika eneo la mifugo na uvuvi. Akasema tusiishie tu kila andiko linaloletwa linakosa mkopo, twendeni pamoja tukatengeneze watu wanaokopesheka. Twendeni pamoja tukatengeneze watu watakaokopesheka. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni kubwa sana kwetu, ilikuwa ni mbegu ambayo leo hii tumesimama hapa ni imemea. Unajua mbegu ukiiweka chini lazima kwanza ioze ndio itoe punje au itoe mahindi au itoe huo mpunga, lakini lazima kwanza ioze. Kwa hiyo hilo lilikuwa kubwa sana kwetu. Kwa hiyo tunafurahi sana kuwa hapa na nyinyi kuwa watu wa kwanza kwa kupata mikopo hii. Lakini kubwa nilipeleke kwa wana Zilagula na hawa wengine kama watu wa Kasalazi, watu wa Gembei kama sijalikosea vizuri, wote wale wako katika maandalizi ya kupata mikopo mingine. Tuliomba kwanza vyama hivi mkae katika ushirika, kwa sababu tuliamini nguvu ya wavuvi na ya watu wetu lazima wawe katika umoja wao. Ule umoja wao tunautumia kama njia ya kuweza kuhakikisha kwamba hakuna mmoja kati yenu atakimbia ule mkopo na asiulipe. Hilo lilikuwa muhimu sana. Kwa hiyo lilikuwa la kwanza ni kuwabadilisha na kuwaweka katika mfumo uliokuwa rahisi, na mfumo rahisi na mwepesi wa kuanzia ilikuwa ni kuanzisha vyama vya ushirika. Hilo lilikuwa ni moja. Lakini la pili ambalo ni la muhimu pia, tunashukuru sana wizara, ni pale ambapo ilibadilisha na kusema kwamba mitumbwi yenu pia lazima iwe na namba na ifahamike. Kibenki ile inatupa sisi nafasi, kwa sababu ungekuwa na mtumbwi ambao hauna namba, leo ukiibiwa ukavunjwa vunjwa ukatengenezwa mwingine, tayari inakuwa ngumu kwetu sisi kuupata na kujua ule mtumbwi ulikuwa ni wa nani. Kwa hiyo hilo lilikuwa kubwa sana kwa wizara kwa kuweka mazingira hayo. Lakini la tatu niseme, ambalo lilikuwa ni muhimu sana, ilikuwa ni kuhakikisha tunatengeneza mazingira ya nyinyi mnatumia mifumo ya fedha ambayo hata kama ni M-Pesa, ni Tigo Pesa, lakini ukishaweka hela kwenye mfumo inakuwa ni rahisi kwetu sisi kujua historia na tuweze kukupa mkopo kulingana na historia yako. Kwa hiyo ni washawishi kwamba huu ni mwanzo, na hii pesa ambayo tunawapa na Zilagula ikatumike kama mbegu, kwa sababu wao wakifanya vizuri, wengine wengi wavuvi watapata mikopo. Naomba nirudie kwamba wao wakifanya vizuri, wengine wengi watapata Mikopo. Kwa hiyo mkatumike kuwa mbegu yenye thamani kubwa ya haya mapinduzi katika uvuvi. Tunawaomba sana, huu ni mkopo, na mkopo ni sawa na deni, eh? Si ndio deni hilo? Dawa ya deni lazima lifanyaje? Lazima lifanyaje? Na hapo hapo tunakumbuka hakuna biashara bila kuandika chini, si ndivyo? Kwa hiyo zile mara ambazo mnauza, tunaomba sana mweke hizi rekodi zenu taratibu, ili twende tukawape baadaye, mkatengeneze kiwanda chenu ninyi wenyewe, na nyinyi wenyewe mkaende mkauze kwenye hizo nchi zingine huko. Lakini watu wote hata huko duniani walianza kwa ushirika mdogo, baadaye hii milioni tunaowapa ilikuwa mbegu, mtakuja mtachukua hela na zaidi. Itakuja kuna siku tunajenga kiwanda chenu pale kidogo, itakuja kuna siku tutakuja mtajenga kiwanda kikubwa. Kuna siku tutakuja tutakuta mnajenga sehemu yenu ambayo mtakuwa mkitoka kuvua mnaingiza kwenye senta yenu ambayo mna barafu zenu, na watu wanakuja dunia nzima kuwaona kwamba tunanunua hapa hapa, kama ni kwenye mwalo wao au tunakwenda kule Mwanza ambapo siku hizi tumeona kuna ndege za Ethiopia za mashirika makubwa zinachukua samaki wetu kwenda kupeleka nchi za Ulaya, lakini haziwezi kupatikana kule. Hatuwezi kufanikiwa kuongeza mzigo kama wavuvi wetu mmoja mmoja hatujawawezesha. Kwa hiyo tutaenda kwa mmoja mmoja, lakini tunaanza kwa vikundi. Tengenezeni vikundi, tengenezeni vyama vyenu vya ushirika, mkasimame. Kama mnaona kuna tatizo, tunaomba mtoe taarifa mapema. Tunashirikiana na serikali ya wilaya, na pia mkae mnajua wizara yetu ya uvuvi, ya ufugaji na uvuvi iliandika kabisa barua kuja Benki ya Maendeleo ya Kilimo na kutuhakikishia kwamba huo mkopo mnaotoa sisi kama wizara tutausimamia. Umeona? Yaani hiyo ndio serikali yenu. Unaona picha kubwa iliyokuwepo. Wizara inasema sisi tutawasimamia. Anza na wana Zilagula, tutakuwepo. Tukaenda wilayani, tumeshirikiana na wilaya. Kwa hiyo usije ukazani kwamba tunazitoa hizi pesa zisirudi. Lazima zirudi ili tuwape vyama vingine vilivyoko Ukerewe, vyama vingine vilivyoko maeneo ya Bunda, vilivyoko maeneo ya Musoma, kwa sababu pesa lazima izunguke. Kwa hiyo sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo leo tutatoa hiyo check kwa ajili ya hiki chama chetu cha kwanza cha Zilagula. Tuna vyama vitatu ambavyo na vyenyewe vimekwisha kutuletea tayari maombi yao, tutayaharakisha na tutayafanyia kazi. Ninawaomba wote kwamba tukashirikiane tuzirudishe hizi pesa ili zizunguke na mkawe matajiri na mabilionea wale ambao Mheshimiwa Rais alisema anataka kuona ana mabilionea zaidi ya 100. Hao mabilionea wengi wao mimi nikiangalia wako mbele yangu leo. Kwa hiyo niwatie moyo, hakuna lisilowezekana. Sawa jamani? Hakuna lisilofanyaje? Lisilowezekana. Lote linaanza na mbegu moja, na hiyo mbegu ni mbegu ya imani. Na imani hiyo ni kwamba katika ushirika wenu mkashirikiane kwa imani kwamba siku moja mtakwenda kuwa mabilionea wapya. Na sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tutasema tuliwagusa Wanakanyala na tumeona leo hii kuna kiwanda kikubwa kinachosimamiwa na Zilagula na wenzake, ambao leo hii ndege za Mwanza zinasubiri samaki zitoke hapa zipakiwe pale na ziende mbali, na mpate pesa nyingi na nchi kapate pesa. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana na niwatie moyo. Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tutaendelea kushirikiana na ninyi, na wakati huo huo tutajitahidi sana. Alinidokeza Mheshimiwa Dasi akasema tuangalie tunawezaje kuwapa elimu ya fedha ili baadaye isije ikaonekana kwamba hata kukopa ni